Na hatimaye mtazamaji, baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi mjini Mpeketoni katika kaunti ya Lamu wamelalamikia ukosefu wa mahitaji yao ya msingi. Wakazi hao wanalalamikia kwamba wanapitia wakati mgumu kujimudu ili kupata lishe bora na kuzipa nguvu dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV. Vilevile wanaishinikiza serikali ya kaunti ya Lamu kuimarisha huduma za afya za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Figo zetu na maini huwa zinapata huwa zinaathirika kwa njia moja au nyingine, na kwa hivyo huwa kuna mashini za kupima ni kiwango gani ambacho pengine hivyo viungo vya mwili vimeharibika ama vimetumika ama madhara gani ambayo yamepata. Ndani ya Lamu County hatuna hivyo vipimo, na saa hii unasikia muda ambao nimetumia dawa, sijui ini langu ama figo zangu zimekaa namna gani. Kaunti zingine tunasikia hizo mashini ziko, misaada inapatikana.
Sioni usaidizi wowote kutoka popote, najisukuma na nina miaka 70 na nina wenzangu, hatupati usaidizi wowote. Na mimi ni mwathiriwa, hata zile dawa ninakunywa siwezi kujua kama zitaharibu ile figo au maini. Ni kuchukua dawa na kunywa. Usaidizi ambao kama mwathirika kama mimi sioni.
Data yenye ilitoka ya November mwaka huu, tumekuwa na the new infection 15, na the current on watu ambao wanatumia madawa Lamu County ni 1700. Sasa unaona the number ina grow, lakini tukiziba yale changamoto ambazo tuko nazo, hata kuambukizana haitakuwa rahisi. Tatu, ningeomba serikali ya Lamu County tuhusiane sote kwa pamoja, sana sana na Ministry of Education, ndiposa tuweze tukatembea kwa mashule kuelimisha wanafunzi na kuambia ukweli kinachofanyika duniani, na tuwaambie ukimwi uko.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kutoka eneo la Mpeketoni kule kaunti ya Lamu na taarifa zaidi ambazo tumeweza kukuletea jioni ya leo zimefanikisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama, na kwa niaba ya wenzangu ambao tunashirikiana vyema kufanikisha taarifa hizi. Kumbuka taarifa zaidi zitakujia mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Ali Manzu, popote ulipo endelea kutazama. Asante.